Na no andu maũcioparĩtaga. Kwa hivyo tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Tuketi kidogo tu. Amen. Hakuna mgeni, kwa hivyo sitataja jina langu, lakini nitasema ya kwamba ningali nimeokoka, Yesu ni Bwana. Niseme ya kwamba kabla hatujaingia katika somo ambalo tumesomewa, ni ya kwamba tumetoka mbali, tunaenda mbali. Praise the name of the Lord. Tumetoka mbali, tunaenda mbali. Na magari nyingi siku hizi naona kuna ile wanawekaga service ama nini pale kwa dashboard. Naona pameandikwa mbele iko sawa. Si kuna kitu naona imeandikwa mbele iko sawa. Na mimi nataka niwaambie Bethsaida ya kwamba mbele iko sawa. Praise the name of the Lord. Nyĩmbo iria twaremagwo nĩ kũina, tweragwo tũine tũkaremwo nĩ gũcina. Twaririkana kũrĩa tũrĩ, Mwathani Jesũ arogocwo. The time is coming that we sing those songs. Praise the name of the Lord. We will sing those songs that we were unable to sing them there before. What do I want to say? Ni ya kwamba jana wengi walipata kwa mwaliko ambako kaliandikwa mchungaji anaita, na pale chini pakaandikwa for confirmation kindly consult this number. Hiyo namba ilikuwa yangu, na we had a meeting yesterday ya kupanga mambo ambayo yako mbele zetu. Some of us were there, na tukajua ya kwamba wiki iliyopita tulipeleka pendekezo letu katika head office kwa business committee ya kwamba parokia yetu ya Dr. Arthur tuko tayari kupitia kwa presbytery na the boundary committee ya head office ya kwamba tuko tayari kuwa parokia, ziwe parokia mbili, na wakati it was presented to the business committee. Juzi nilikuwa kwa interview, nilikuwa nimepeleka mtu mmoja na nilijua ya kwamba PCEA ni vizuri kujua PCEA. Aliulizwa tu, nilikuwa hapo tu na moderator akaulizwa, tuambie kazi ya business ni gani? Tunasikiaga presbytery, tunasikiaga session, tunasikiaga business, tunasikiaga GAC, tunasikiaga GA. Akaulizwa tuambie tu kazi moja ya business. Na kata kama mimi ningeulizwa, nilikuwa nimepeleka student, mtu ambaye anataka kuwa mchungaji, na hata kama mimi ningeulizwa pengine ninge sita sita. Business committee inafanya kazi kwa niaba ya GAC, nayo GAC inafanya kazi ya mambo ya administration ya kanisa kwa sababu ya GA ambao hukutana after 3 years. So business normally they meet when there is a need to be addressed ya kanisa letu. Sasa tumeshika hiyo. So hiyo business committee ikakutana na wakasema ya kwa wakapresentiwa documents and they said we are good to be a parish. Praise the name of the Lord. Then after that, kulikuwa na appointment juzi, na one of us is a member of the appointment committee, Mrs. Gikunju, na nimeona tu kwa mitandao ilikuwa tu ikitupwa tupwa ikitupwa tupwa ya kwamba hiyo ni ishara ya kwamba ukiona kitu imeandikwa proposed parish ni kusema ya kwamba already it is there coming. So we have a proposed parish inaitwa Bethsaida which is coming in the next few days. Na mchungaji already tuna mchungaji ambaye ametumwa kuhudumu katika parokia yetu pale, pengine hawako kwa mitandao. Already we have been sent a minister who will be ministering katika kanisa letu, na pia Dr. Arthur ametumiwa mchungaji wao, na wa kwetu hapa ni yule ambaye amekuwa akihudumu hapa, Reverend Wakonyo ndiye ametumwa kuhudumu katika parokia ya Bethsaida. Ataendelea, lakini officially ataripoti kama mchungaji wa parokia hii tarehe 4 mwezi wa Januari. Na we met yesterday na kikundi na watu kadhaa strategizing on the way forward of this church. Na mambo tuliongea mengi kuhusu kanisa letu na tukajadiliana jinsi ambavyo toa kanisa letu kutoka hatua hii mpaka hatua hiyo nyingine, na Kwa sababu we saw the need of what the Reverend told us yesterday. Tukaona ni vizuri pia kwa sababu yale alituambia ni mambo mazito kuhusu parokia na mambo ambayo yako mbele zetu and what is expected of us. We requested him aje leo, lakini akasema leo hataweza kuja. Tuliambiwa ako leave, but on Sunday atakuwa pamoja nasi and he will give the detailed information and reports of where we are, mahali tunaenda na tutafanya nini tufike mahala hapo. Kwa hivyo that's an information that nilikuwa supposed niwaambia kwamba Jumapili ijayo tutakuwa na ibada moja na mchungaji atakuwa pamoja nasi kwa sababu ya kutuelekeza mahala ambapo tunaenda. Hiyo ilikuwa tangazo. Tumesomewa Biblia katika kitabu cha Mwanzo 40, tukaanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 23, na neno la mwongozo tulisomewa Romans chapter number 8 verse number 28. Biblia inasema ya kwamba ile tulisoma ya kwanza ilisema ya kwamba kila kitu hutendeka kwa wema kwa ambao wanamwamini Mungu na wameitanishwa kwa sababu ya kazi ya Mungu. Everything working together for good ni tondu arĩa metanĩtio na Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na ni nataka tu nianze tu kwa kuwapa tu kahadithi kidogo, alafu ndio tuguzie hizo na sitawaweka sana. Sijazoea kusoma somo kubwa, lakini niona kana kwamba ingekuwa vizuri kulipitia lote kwa sababu kuna mambo mengine tutaguzaguza huko humo ndani. Nilisema katika ibada ya kwanza ya kwamba kulikuwa na mzee mmoja ambaye alikuwa tajiri na akaandika mtu mmoja wa kusaidiana naye katika nyumbani mwake, na ni tajiri ambaye walikuwa wanatembea kila wakati na huyu mfanyikazi wake, na walikuwa wanafanya kazi pamoja. Wakati mambo yanakuwa mazuri, they are sharing. Pia wakati mambo yalikuwa mabaya, they are also sharing. Na kuna kitu huyu ambaye alikuwa akisema, unajua ni vizuri sasa tukiuliza wakati mwingine Thursdays huwa normally zone yetu tunaulizana, tuambie verse ambao unajua mzuri. Kwa hivyo unasikia mtu anakuambia yangu ni hii, yangu ni hii, yangu ni hii na yangu ni hii. Tumefanya hivyo na tukaona verse mingi. Kwa hivyo ni vizuri pia kuwa na verses katika mawazo yako, ile ambayo pengine ukiulizwa tuhubirie kesho, you don't need to struggle the whole night kutafuta hiyo ambayo unajua. Ambia Mungu nipe utafsiri wa hii. So huyu mfanyikazi alikuwa amezoea kusema ya kwamba maundu mothe mekaga kwa wega kuri arĩa metanĩtio na Ngai. So every kitu ikitendeka, huyu mdosi wake akimwambia, alikuwa anamjibu ni kwa sababu mambo yote hutendeka kwa wema. Wakikula jioni, tucokie ngatho, anamalizia tumekula kwa sababu mambo yote hutendeka kwa wema. So ilikuwa ni chorus yake any other day hivyo. Wakati mmoja mtoto wa huyu mdosi akagonjeka, na wakati aliambia huyu mfanyikazi wake vile kuko, akamwambia maundu mothe mekĩkaga kwa wega nĩ tondũ arĩa metĩkĩtie Ngai. Mtoto wake akakufa, akamwambia maundu mothe mekĩkaga kwa wega no tondũ arĩa metĩkĩtie Ngai. So wakati mmoja there were so many things alikuwa anamwambia. Wakati mmoja wakikata nyasi, huyu mdosi akajikata kidole chake na kikaenda. Huyu kijana alipomwambia vile kumeenda, alimwambia kwamba maundu mothe mekĩkaga kwa wega nĩ tondũ arĩa mehokete Ngai. The boss was angry and furious. Na what he did, alimwambia rĩu maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega ĩ, ona marĩa moru no wega, rĩu nawe gĩthiĩ. Akamfuta kazi na akampatia mshahara wake, na yeye akitoka kwa gate akamwambia ona rĩu maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega nĩ tondũ arĩa mehokete Ngai. Bwana Yesu asifiwe. So what happened after so many days, na huyu ameenda kwao, huyu mdosi akitembea tembea jioni, he was hijacked. And when he was hijacked, akaenda akatolewe kafara, alishikwa ili aende akatolewe kafara. Na wakati alienda kutolewa kafara, mtu atolewi kafara akiwa na nguo, akatolewa nguo zote. Wakati aliwekwa katika ile meza ya kutolewa kafara, ikapatikana hana kidole kimoja.
Na kwa sababu kafara haitolewi kitu ambacho kiko na dosari, akaambiwa wewe hatutakutoa kafara kwa sababu una dosari, hauna kidole kimoja. Kwa hivyo vaa nguo zako, rudi nyumbani. Wakati alirudi nyumbani akafikiria, akakumbuka yule ambaye alimfuta kazi na akamfukuza. Akamuita, akamwambia, nataka kuomba unisamehe kwa sababu ulikuwa unaniambia kila kitu hutendeka kwa wema, na nitaka kuamini kusema ya kwamba it is so, mambo yote hutendeka kwa wema. Kwa sababu gani? Kwa sababu kile kidole ambacho nilikatwa na nikakufukuza kwa sababu yake, mimi wakati nilishikwa na wakora walikuwa wanataka kuniua, kunitoa kafara, lakini wakati walikuta sina kidole wakaniambia hawatanitoa kafara kwa sababu nina dosari. Kwa hivyo I want to apologize because I have known everything works together for good. Praise the name of the Lord. Tuende kwa Joseph, ni kwa sababu I want to relate the two. Asubuhi nilikuwa naongea mambo ya Daudi, sasa tunaongea mambo ya Joseph. Hakuna ambaye hajui historia ama hadithi ya Joseph kutoka akiwa mtoto, kutoka akitumwa na baba yake akaangalie ndugu zake malishoni, kutoka wakimtupa katika shimo, kutoka hapo akauzwa, na kutoka kuuzwa akaenda akanunuliwa na Potifa, na akaenda kufanya kazi kwa nyumba ya Potifa. Na akiwa huko, kwa sababu alikuwa, niseme kutoka utotoni mwake, Joseph alikuwa ni kijana ambaye alikuwa anaogopa Mungu. Ni kijana ambaye alikuwa anatembea na Mungu. Akiwa katika shimo alijua kuna Mungu mbinguni, na akajua ya kwamba kila kitu hutendeka kwa wema. Na baada ya kutolewa hapo akauzwa, na hata wakati wa kuuzwa alisema ya kwamba everything worketh together for good. Na wakati akiwa kwa Potifa, na kwa sababu alikuwa ni kijana ambaye kimo chake kilikuwa sawa, unono wake ulikuwa sawa, sura yake ilikuwa sawa, the wife of Potiphar admired Joseph. Na after admiring Joseph, kwa sababu alikuwa kuna kitu ambacho alishikilia, alijua ya kwamba mimi nimeokoka, na mtu ambaye ameokoka kuna mambo ambayo hawezi fanya. What Joseph did, alisema what you want I cannot do. Na when huyu mama alikuwa karibu kumforce, the Bible records ya kwamba Joseph alipata mwanya wa kupotea. Na alipopata mwanya wa kupotea, the Potiphar's wife alishika koti lake. Si mnakumbuka kale kakoti kake kakaramiki? Ni mnakalirikana? Kagoti ka ketagwo kagoti ga kara nyingĩ, kakabuti ga kara nyingĩ. Alikawacha akasema afadhali nikae bila kuliko kumwasi Mungu wangu. Then what happened? Joseph wakati Potiphar alikuja jioni na akamwambia akaambia wife akamwambia vile kumetendeka. Joseph was thrown to prison. Na hapo ndipo tumeanza kusomewa. In the prison nilisoma ya kwamba nikajua kwamba mahali ambapo Joseph alitupwa haikuwa jela ya kawaida. Ilikuwa ni jela ambayo wale ambao wanakosea serikali, hao ndio walikuwa wanatupwa ile jela Joseph alitupwa. Na baada ya kukaa siku kadhaa, Joseph akiwa korokoroni, ndiposa wengine wakafanya makosa katika kwa Farao. Na hao walikuwa ambaye sasa hiyo majina ngumu ngumu, hata msomaji imemshinda. Tuachane na hiyo maneno ngumu ngumu. Tunajua ya kwamba kuna mtu alikuwa anatengeneza mkate na kuna mwingine ambaye alikuwa anatengeneza divai. Wote walikuwa wanafanya kazi kwa nyumba ya mfalme. Na kazi yao ilikuwa mmoja, kazi yake ilikuwa kutengeneza mikate ambayo ilikuwa inakuliwa, ama tuite chakula ambacho kilikuwa kinakuliwa katika nyumba ya mfalme. Na ilikuwa kazi yake, hakuwa katika kazi nyingine. So he was the minister in charge ya welfare ya Farao. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Na mwingine naye kazi yake ilikuwa ni ya kupelekea Farao divai. So na ndigwete handu na ona niĩ ndathoma no ngenda kwĩrwo ndigwete handu athamaki manyuaga cai. Nasikiaga tu wine, wine, wine. Wafalme walikuwa wanakunywa wine, pengine sijajua, lakini walikuwa wanapelekewa wine. So na hawa walikosea mfalme, na wale wasomi Fikiria hawa vijana walifanya nini? Hakuna mtu anajua walifanya nini, lakini inasemekana ya kwamba walimuasi mfalme, na baada ya kumuasi, what happened? Wakatupwa korokoroni, na walipotupwa korokoroni, Joseph hakuwa amefanya kosa, lakini hapo korokoroni hawa nao wakatupwa na wakaambiwa kwamba yule atakaye take care of them ni Joseph mwenyewe. So na wakaenda na wakakaa na Joseph. What is my message today? Hata kama umetupwa, wamekusahau, hata kama inaonekana kana kwamba hakuna mtu ana haja na wewe, Mungu ana haja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ona wakorwo matigwĩciragia, ona rĩrĩa marakuonaga matinakuona, na nĩguo ũraigua no ũtongorie kanitha wa Bethsaida, no mage gũkuona, no Ngai no arakuona na ũtungata waku ũrĩ o kuo. Mwathani Yesu arogocwo. Is a matter of days, Mungu akurudishe mahala pako na Mungu akupeleke mahala pako. So Joseph walipoenda huko na wakakaa, God caused these two men to dream. Na walipoota asubuhi, Joseph akiwapelekea, nimesema wafalme wanakunywa divai, wafungwa ndio pengine wanakunywa uji na chai. So Joseph akipelekea wafungwa uji ama akipelekea wafungwa chai, akaona ya kwamba nyuso zao zimekunjana, kwa sababu at the same time of the night huyu akaota yake na huyu mwingine akaota yake. So asubuhi wote walikuwa wanaangaliana, no kwambĩrĩria kuheana karũgano karĩa ndotire ũtukũ. So Joseph akauliza, jana tukiachana after ile after kuongea ongea thutha wa gũkĩrĩa sapa na gũkĩarangia rĩ, what has happened that mimi sikuacha mkiwa na shida na sasa naona mko na shida? Akawaambia kwamba mmoja akamwambia, mimi niliota ndoto, na huyu mwingine akasema, na mimi niliota ndoto. Mmoja wa kwanza akaanza akasema ya kwamba mimi niliota ya kwamba mti wa mzabibu, anafikiria ni huyo, umetoa matawi na ukazaa matunda matunda, na yale matunda nikachukua kikombe na nikio ngũkĩte na kanyamũ ke haha getagwo ndibei. Unaona ndibei? Ndotire niliota ya kwamba baada ya mti ule mti kutoa matawi na kutoa matunda, matunda ambayo yameiva, matunda meru, niliota ya kwamba nimeyafinya na nipelekee na nikipelekea mfalme. Joseph hakungoja huyu mwingine ajibu, akamwambia what will happen ni ya kwamba ulikuwa na kazi nzuri ambayo ulikuwa unafanya ya kumpelekea mfalme divai, na baada ya siku 3 Mungu atakurejesha katika kazi yako. Sio akasema amen? Huyo najua alisema amen. Na huyu mwingine kwa sababu hakuwa amesema yake, angekorwo auga nĩegũcokeria wĩra wake rĩ, si hata mimi najua nitarudishiwa yangu. Na yeye akasema, na mimi niliota. Ndĩrenda kumuonia practically. Na mimi niliota ya kwamba mikate, mandazi, maembe, kwa mfano mnakula nini? Avocado, zile vitu ambazo mfalme anapenda zilikuwa katika kiondo kama hii na ilikuwa katika kichwa changu. Emoti akiona kahana uguo ni amakuaga mĩrigo ũguo. Nĩa? Mutiuge nĩa makuaga? Eh? Sikushika vile umesema. Ni watu wa Western akina Wabuke. So akasema ya kwamba na mimi niliona nimebeba chakula cha mfalme kikiwa katika kichwa changu. Na what has happened, ndege wa angani walikuwa wanakuja wakitoa moja moja. Hatimaye there was nothing. Akaambiwa na wewe, vile ambavyo umeona, yule aliona akipelekea mfalme divai. Etitige no riu na muthamaki akinyua wega akenete. Na wewe nikwambie ya kwamba what will happen after 3 days, kichwa chako kitakatwa. You be killed after 3 days. Hapo sio tupo. Joseph alipoambia huyu ya kwamba Utarudishiwa kazi yako. Akamwambia, na ukirudishiwa unikumbuke. Kwa sababu gani? Mimi wewe kuna shida mlikuwa na mfalme. Mimi hakuna kitu nilifanya. Ũma nĩ atĩ Joseph ndarĩ ũndũ ekĩte atĩa? Ndarĩ ũndũ ekĩte. No ekoroko ina arĩa mekĩte atĩa? Na nĩngenaga, let me say sometimes it is also good. Ukienda pale Kirima, inaitwa Kirima. I'm telling you, kuna kipindi nakujaga ni Inooro ama ni Kameme? Jera Citũ. Si tunaionaga ni Kameme ama ni Inooro? Inakujaga Jera Citũ. I'm telling you there are men and women who are languishing in prisons na hawakufanya kosa. Na hawajafanya kitu. That the same sentiment ama story ndio ilikuwa ya Joseph. Akaambia huyu, we tondu nĩ tũthomete nawe, let me bring it home. Wa mũgo, tondu twathiĩ college nawe rĩ, na we nĩ ndĩrona ta wĩna ta ũngĩhota kuona wĩra rĩ, ũngĩkĩona wĩra na njĩka atĩa? Ũkandirikana. Na tondũ nĩ twanekĩra andũ maharambee magĩthiĩ mũrĩmo rĩ, niona nĩ ndĩkĩraga arĩa mananjĩta ndĩmatongorie na wagĩthiĩ mũrĩmo rĩ, ũgeka atĩa? Si tunaambia watu tukumbuke. Lakini wengi wakienda wanasahau. Bwana Yesu asifiwe. Let me bring it home again. Wengi we are struggling together. Na wengi tulikaa kiubu moja. Tunyumba twa twakombora twa 10 by 10. Si mnakumbuka hizo tunyumba? Wakati tulikuwa tunatafuta vibarua. Na mmoja wetu kwa neema ya Mungu akamuinua. But let me tell you, a number of us do not remember. And my message for us today ni ya kwamba kumbuka mahala ambapo Mungu amekutoa. Na ukikumbuka mahala ambapo Mungu amekutoa, kumbuka ambaye is suffering. Ũngĩkiuga na niĩ ngũtigĩrĩra nĩ ndamũrehe gwaku, nĩ ndamũrehe na akĩone wĩra rĩ, nĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩkĩte wega ũtateithĩtie. Now, what happened? Wakati huyu jamaa the cup bearer, wakati alirudishwa kwa mfalme, something happened. Na manama to nĩ acokeirio wĩra na akĩrĩhwo hathara yake. Sinasikia arudishwe kazi na alipwe hasara. Na ile miezi ambayo hakulipwa alipwe. Si ndio inaendaga hivyo? Wakati alirudishwa na manama augire rĩu ngũtwarithia ngari iratwarithio nĩ arũme, ngwĩka maũndũ marĩa marekwo nĩ arũme, no akĩriganĩrwo ũrĩa watũmire ngoima kũu. Akĩriganĩrwo. The Bible records that 2 years passed until Mungu alipoleta ndoto kwa mfalme na akasema, rĩu ndĩrenda mũnjĩre iria kĩrĩa ndotete. Then they came and tried and tried and tried, hakuna mtu aliweza. Huyu jamaa akakumbuka, haiya iya iya iya, ni kwari mundu wetagwo Kang'ara, rĩrĩa ndarĩ na thĩna andeithirie na ndirĩ ndaririkana. Ngai no egũtũmwo onawe ũririkano mahinda maku makinya. Mwathani Yesu arogocwo. Gũtiramakania ekũnina mĩaka igana, but the time is coming when I will be remembered. Praise the name of the Lord. Kuna jamaa mwingine alikuwa anaitwa Mordekai. Mnamkumbuka Mordekai? Wakati alienda akaambia mfalme what was happening, nothing was done, na hakuna kitu kitendeka. Na akakurota ni kwega. Ni amarota, ni andũ anini kana ni andũ akũrũ? Kuna wakuona visioneki na wakurota. Kurota ni nani? Wakujunia marotaga. Endeni mniangalilie. Wale kwĩragwo athuri a Musa mathiĩ makome marote. Githĩ tiguo? Kana mone cioneki? Kuna wale wa cioneki na wale wa kurota. Na mimi ningependa pia wa kurota kwa sababu naona kama ni mzuri. So what happened? Mfalme akaota ndoto. No, huyo ni ndoto. Huyu kwa sababu Mordekai hakukumbukwa, jamaa anaitwa Ahasuerusu. What happened to him? Akakosa usingizi. Anyuire ndibei ikimuria akĩaga toro. Akasema ni Ngai ũkocaga maũndũ mekĩke nĩ tondũ wa wega wake. Harĩa tugire atĩrĩrĩ, kila kitu tendeka kwa wema ũrĩa metereire Ngai. Mordekai hakufanyiwa kitu, aliendelea kukua languish na akiishia pale kwa mlango mpaka siku ya Mungu ilipofika. And let me tell you Bethsaida, siku yako inakuja, tupende tusipende. No tukorore ũguo tukuone tũtarĩ na rũciũ, no rũciũ rwaku rũtirĩ na mũndũ, rũciũ rwaku rwĩna Ngai. Mwathani Yesu arogocwo. So when Joseph rather aliposikia kũrĩ mũndũ ũtũraga njera mĩaka ĩrĩ kuma rĩrĩa andekereire aheire kĩroto gĩakwa, akasema ende aitwe. When Joseph came, na Joseph kumbe anasema si hata kutafsiri ndoto ni Mungu huwa anapeana. Do you know what that happened?
Joseph alienda akamwambia, oh, niguo Ngai aroiga. Mwathani Yesu arogocwo. Na ndikwenda kumwira atiriri, Mwathani arauga atiriri, nitũririkanĩtwo. Tumekumbukwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ambaye amekumbukwa sio kama yule ambaye amekuwa tu hivi hivi. Mundu muririkane ni acenjagia. Gathithi gagacenjia tondu ndaririkanĩtwo nĩ mũndũ, aririkanĩtwo nĩ Ngai. Ona ma ũkũririkana, Ngai nĩ egũkũririkana. Na no tũkuma njera. Mwathani Yesu arogocwo.
Amen.
No tũkuma njera ici. Hizi majera tutatoka. Jela za corona, jela za kudharauliwa, jela za zile tulisema za backbite, za backstabbing. Let me tell you, the time is coming and has come.
Amen.
Praise the name of the Lord. Because everything works together for good. Uguo, when you are passing through that, kumbuka ya kwamba it is for a reason and a season. And my season is coming.
Amen.
When I will not be coming to church on Sunday na thuti njirũ o Sunday na shati ya blue o Sunday. The time is coming ndĩrĩkĩra thuti ĩngĩ na ti ya mũtumba. Mwathani Jesu arogocwo.
Amen.
He mũthenya ndĩrĩcenjanagia kĩratũ tondũ Ngai ĩtagwo Ngai. He mũthenya ũtarĩrwo mũtumia ũrĩa wĩkĩraga ona tondũ Ngai ĩtagwo Ngai. Njera ĩno ya thĩna Ngai nĩaratũruta. Njera ĩno ya kũmenwo Ngai nĩaratũruta. Njĩra ĩno ya kwaga kuonwo ta tũtangĩhota atĩ ona ũkĩaria. Ĩndĩ ũmũthĩ ndaiguĩkaga akĩaria. Unajua hivyo? Hata enda hata kwenyu nyumbani. Yule ambaye hana aya angĩ maragia no aigua tarĩ wana araria. Ndiũĩ kana nĩ gwitũ tunyonaga ũguo. Gwitũ nĩ nyonaga kũrĩ mũndũ waragia. Ũcio nĩ aria. No aya angĩ maria, reke tũigue ũrĩa ng'ania gwĩka atĩa. A time is coming, ũcio wĩ haha na nĩ athikĩrĩrie tondũ Ngai ĩtagwo Ngai. Ona nyũmba ya Ngai, Ngai no aratuambararia to possessions. Praise the name of the Lord. No wonder we are becoming a parish. So that iheo iria ikomareirwo nyũmba ĩno ya Ngai ciambĩrĩrie gwakĩra. Taririkana gĩaku nĩ kĩrĩkũ na wĩre nĩ kĩo waheirwo rĩrĩa wetĩkirie. Ndũngiuga weheirwo ũkaga gũikara kanitha thĩ gĩtĩ Sunday, ũkaruta sadaka ũkainũka Julia. There must be something. And I think Wambuke ameput right. Know what God gives you. Kĩrĩa Ngai akũheire, ijue. So that you may utilize it. Wakati kama huu. Mrs. Mboro, the late, anaweza hubiri, anaweza imba, anaweza ongoza weekend. So fanya kazi ya Mungu kwa sababu umepewa nafasi hiyo. Na hata kama hauna rugama tori. Mwathani Yesu arogocwo. Somebody said this is a quote Bible. I hate quoting Bible. Nisifanye makosa. Anasema ya kwamba rĩrĩa ndĩ njikaraga ta itarĩ. Na rĩrĩa ndĩ nacio njikaraga ta itarĩ. Mwathani Yesu arogocwo. Hũra gakuo gaku wega tondũ ndũrĩ njera. Mahinda maku nĩ makinyĩte ma kũrigwo ta Jothe, ta Juthubu. Hũra gakuo gaku wega Sunday. Ona wakorwo gekĩra Sunday ĩno na mwakinya Sunday mũtigakĩrigwo mũkĩanjie kuga ũrĩa wĩkĩrĩte njirũ. I'll make sure I remember not to wear this. Na ndio wekĩra njirũ. What I'm trying to say nĩ atĩrĩrĩ, ũguo Ngai akũigĩte ũmũthĩ, ikara guo. Tondũ Ngai ũcio akũigĩte ũmũthĩ, your tomorrow is coming. Si hata kuna South Africa hivyo inasemaga freedom is coming. Your freedom is coming tomorrow. The freedom from prison. Prison cia maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra makwaga, your freedom is coming tomorrow.
Amen.
Praise the name of the Lord. Because everything works together for good to them that are called for God's purpose. Mwathani Jesu arogocwo. Wonje waku ũcio wonaga wonje waku. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, githĩ ũyũ ndarĩ kĩonje mũthuri ũyũ gĩa kĩara nĩkĩamũhonokirie. Hũthĩra wonje waku nĩgetha Ngai agocwo. Ĩtiga gũtinda ũgĩtigĩra andũ. Ndarũgama na ndihotaga kwaria rĩ, acami mekuga atĩa? Ndarũgama na ndihotaga nĩ ndondoiraga rĩ, tondoira, tũthikĩrĩrie gũtondoira gwaku. Na angĩkorwo Ngai agocwo nĩ gũtondoira, tondoira kabisa. Gũtondoira na Kiswahili ni nini? Eh? Ni kutondoira? Tondoira, tondoira, tondoira kabisa. Kwa utukufu wa Bwana. Na ukitondoira, kaijo si Moses alikuwa kutondoira. Na aliongoza na Israeli. So, with your weakness, stand firm. Na ukiureta mundu muthomu, ndĩra gwĩtagwo academic yangu, kĩande kĩmwe gaikũrũka hanini ũguo. Wakimenya, wanajua huyu kweli amesoma.
Na hata kama hujui, rogoka kĩrĩkanĩro kĩroiga. Why? God brought you to this world with a purpose. Ngai ndakũrehire ũguo ũkae kanitha ũgaikara thĩ wagathigia. You have work to do. Ndĩ na wĩra wa kũruta. Na akorwo nĩ kũhunjia, hunjia biũ. Na niĩ ndarĩkia kũhunjia, ke nganyua ndibei. Ngai amũrathime.
Bwana asifiwe.